Usajili wa wapiga kura unapoingia wiki ya pili, Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetoa takwimu ya jinsi ambavyo Wakenya wamejitokeza kusajiliwa. Kufikia sasa, kaunti ya Samburu inaongoza kwa wingi wa waliosajiliwa ikirekodi watu 2218. Idadi lengwa ikiwa ni watu 27,059.
Kazi kulingana na katiba ya nchi hii na sheria ya nchi hii.
Kaunti ya Elgeyo Marakwet ni ya pili na watu 3889, idadi lengwa ikiwa ni ya watu 58,856. Wajir imesajili watu 3459, idadi lengwa ikiwa ni watu 52,923. Kaunti ya West Pokot ni ya nne, Mandera ya tano na Nandi ya sita.
Where when we want to negotiate we be able to say mutatufanyia, tuko na kura milioni hizi. Lakini sasa ikiwa wewe kura zako ni kidogo, mimi ni mwanasiasa niende nikae na jimbo fulani linaambia kura zetu milioni 3, alafu nije huku kwetu niambie kura yako milioni 1, nitakwenda wapi?
Kaunti za Mlima Kenya zimesajili idadi ndogo ya wapiga kura, Kiambu ikiwa ni ya mwisho, huku waliosajiliwa wakiwa 2384, idadi lengwa ikiwa ni ya watu 385,367. Nyeri ni ya pili kusajili idadi ya watu, huku ikisajili watu 1915, idadi lengwa ikiwa ni ya watu 188,995.
241 registration centers which have been gazetted today countrywide.
Idadi ndogo ya wapiga kura waliosajiliwa wiki moja iliyopita, hususan eneo la Mlima Kenya, inajiri siku chache tu baada ya viongozi wa maeneo yale kukiri wanajizatiti kuwarai Wakenya ili Wakenya wengine milioni 3 kusajiliwa upya.
Upon verification should be automatically registered and issued the ID.
Zablon Macharia, Undugu TV.